Shalom, shalom, shalom kaka na dada kutoka pande nne za dunia. Ninaye furaha tena ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wetu wenye nguvu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu wetu asiyobadilika, alivyokuwa jana na ndivyo alivyo hata leo. Mtoto wa Mungu, tukiendelea tena katika kipindi cha Kwaresma ambacho tunaitiwa kuwa karibu na Mwenyezi Mungu na kumrudilia Mwenyezi Mungu na kufanya matendo ya huruma. Mtoto wa Mungu, ni kwa neema tu mimi na wewe tuweze kuiona siku ya leo. Hatuna ujanja tungeweza kutumia, ila ni kwa neema tu, ni kwa rehema za Mwenyezi Mungu. Kuna wengi walitamani kuiona siku ya leo, lakini hakuwezekana. Ikiwa leo ni siku ambayo inaanza wiki, basi tunatamani kuanza wiki na Mwenyezi Mungu. Tunatamani kuianza wiki hii na Mungu wetu, Mungu aliyo hai, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu mwenye nguvu, ili tuweze kutembea pamoja naye katika wiki hii, tuweze kuwa pamoja naye. Na ndio maana mtoto wa Mungu, basi wewe ambaye umepewa neema unaweza kuongea. Kuna wengi hawawezi kuongea, kuna wengi hawawezi kujitikisa, hata kujitikisa kidogo hivi, lakini wewe ambaye umepewa neema ya kuweza kuongea na kujitikisa, ungali unapumua na kuomba, usiangalie cheo uko nacho, lakini ninakualika kwa moyo mnyenyekevu, kaka na dada, tuungane tumwambie Mungu asante. Haleluya. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaungana kulitukuza jina lako. Tumeelewa kwamba wewe ndio baba yetu, maana umetulinda. Tunalala usingizi kama mauti, tunalala kama mauti kabisa, lakini mlinzi ni wewe tu. Unatuwazia mema, unatupigania. Haijaisha tunachimbiwa makaburi na maadui, lakini Mungu wewe unatuwazia mema, unabadilisha uzima, unabadilisha uhai. Asante kwa kuwa tunapumua, kwa kuwa tunaelewa kwamba muda na saa hii kuna ambao hawako wanapumua, tayari wamebadilisha majina yao na kuitwa marehemu. Hatujawazidi, hatukuwa bora kuwazidi. Hakuna jambo lolote tumefanya kuzidi hao. Hakuna hata fedha sisi tungetumia, wala elimu wala cheo, ili tuweze kuiona siku ya leo, ili tuweze kuwa hivi tulivyo, ili tuweze kuisikia saa hii, ila ni kwa fadhili zako na upendo wako. Na ndio maana tunasema Baba, uongezeke, uongezeke nasi tupungue, uinuliwe nasi tushuke. Tunalitukuza jina lako, muumba wa ajabu, ulioumba mbingu na dunia, vinavyoonekana na visioonekana. Baba, tunakutukuza. Jehova, tunakutukuza. Ongezeka katika siku ya leo, ongezeka Jehova Jire, ongezeka nasi tupungue, ongezeka nasi tupungue, uinuliwe nasi tushuke, kwa kuwa wewe unatosha. Na ndio maana mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaanguka kifudifudi tukiomba rehema. Tunaanguka chini ya msalaba wako Yesu Mtakatifu, ambaye wewe ndio mpatanishi wa binadamu na Mungu. Tunaomba tuoshe, tutakase. Unatujua vema, unajua mawazo yetu, unajua matendo yetu, unajua hudumu uliyoweka ndani yetu, unajua jinsi tunapoajibika, unajua Bwana unajua tena matendo yetu. Angalia mahali ambapo Bwana tukuweza kuishi kama ungetaka tuishi. Angalia mahali ambapo tukuweza kutimiza ahadi yako. Tunaomba tufinyange, tukanyange, tutagase, tuoshe. Tunakubali kuoshwa na damu yako Bwana ya thamani. Tunakisogelea kijito cha utakaso, ni damu yake inayotiririka masaa 24. Hatuweze bila kuoshwa, hatuweze kuja mbele zako kwa kuwa wewe ni mtakatifu. Ili tuungane na wewe Bwana, tunatamani tuoshwe, tunaomba tutakaswe, tunaomba tufinyangwe, tuoshwe kwa damu yako ya thamani Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Na ndio maana muda na saa hii basi ninaomba tayari umeshatuosha na ututakasa. Bwana Yesu, niko mahali hapa kwa ajili ya utukufu wako. Naomba basi tafadhali nijaze maarifa yako, nijaze neno la maarifa, nijaze hekima yako, nireweshe kwa Roho wako Mtakatifu, nijaze uwepo wako, Tafadhali Bwana Yesu, ninakusihi, njoo ndani yangu, njoo ukaongee na mtoto wako wa kiume na kike. Zungumza kama umekusudia kuzungumza naye katika siku ya leo. Achilia mwangaza ufunike mahali hapa, malaika wako wazunguruke mahali hapa. Fungua moyo wa msikilizaji wangu, ili ujumbe wa leo anausikia asisikilize na kuacha hapo hapo, lakini msaidie katika maisha, katika safari yetu na kuandaa safari yetu ya kuelekea mbinguni, na hasa katika kipindi cha Karisma, ili uweze kumsaidia kutafuta uso wako Bwana Yesu. Asante wako, nina imani Roho wako iko mahali hapa kufanya kazi hiyo, kuweza kumwelewesha na kuweza kumfundisha yale ambaye amekusudia kumfundisha siku ya leo. Ninafunga mamlaka yote ule mwovu shetani, kwa kuwa Yesu uko mahali hapa. Basi Ibilisi akasikie, ninaamuru Ibilisi ukasikie muda na saa hii, kuanzia saa hii na dakika hii na sekunda hii, maana hauna nafasi ya kuweza kuizuru ibada ya maombi wala kumzuru msikilizaji wangu mahali popote. Rabasika tarabasika rabasika tarabasika riba robo riba ribo, mahali popote aliposikiliza ujumbe wako Bwana Yesu, hana nafasi Ibilisi ya kuweza kumzuru, kwa kuwa Yesu imefungwa milango yote kupitia jina la Yesu Kristo, jina lililo juu ya majina yote. Amina. Asante Bwana Yesu, utukufu na heshima ikurudilie, maana tuko mahali hapa kwa ajili ya utukufu wako. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti naomba na kuamini, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande yine za dunia. Nakumbuka kwamba wiki iliyopita Alhamisi, nafikiri kwamba nilikuwa naongelea juu ya neno hili, kinachotuzuia kuwa na muungano au na mawasiliano na Roho Mtakatifu. Ndio niliongelea. Unaweza kwenda kwenye YouTube na ukiandika John Chibantu utaendelea kuona ujumbe wote, unaona mavideo yote kwenye YouTube. Unaweza kusikiliza ujumbe na utamani kuusikiliza utakapoweza kusaidia. Ninajua kwamba nasema neno la Bwana haitakufa. Hata wakati Mungu hata akinichukua, ule ujumbe utaendelea kufanya kazi kwa wale ambao wangali wanaishi katika ulimwenguni huu. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Nilisema katika kipindi hiki cha Karisma ni wakati mzuri, ni wakati muhimu zaidi kumsogelea Mwenyezi Mungu, kumrudilia Mwenyezi Mungu, kuangalia mahali ambapo tumepungukiwa, kuangalia mahali ambapo tumejitenga na Mwenyezi Mungu. Tumurudilie, tukubali kumurudilia ndugu zangu, maana yake hatuna Mungu mwingine na duniani situdanganye, kwa kuwa hapa sisi ni wasafiri. Walikuwepo wengine walisafiri, kuna ndugu, kuna marafiki, kuna familia, kuna wazazi, lakini tulipenda wakuwe pamoja nasi, tulikupenda waishi, lakini hakuwezekana, maana walishasafiri. Na sisi sasa tujue kwamba ni wasafiri. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Nikaongea kwamba zambi, nikasema zambi, uovu ndio unaweza kutuzuia tusikuwe na mawasiliano na Roho Mtakatifu. Lakini ili tuweze kuwa na mawasiliano na Roho wa Mungu ni lazima tujitenge na zambi. Na leo tunaendelea tena tuangalie kwamba maana hatuwezi kusema tunampenda Mungu lakini amri zake hatuzishike. Haiwezekani. Anaosema ninampenda Mungu lakini anaenda kufanya uovu, maana yake anaenda kuvunja amri ya Bwana, maana yake bado ni muongo, hajamfahamu Mwenyezi Mungu. Na yule uwasiliano wa Roho Mtakatifu hawezi kuwa nao, maana yake ile dhambi imebroki, maana yake imemzuia asisikie sauti ya Bwana. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Sijui kama unaelewa mtoto wa Mungu. Basi ujumbe wa leo utahapo tusaidia unatoka katika waraka wa kwanza wa Yohani sura ya 2, ninasoma mstari wa 3 hadi mstari wa 6. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Tukitii amri za Mungu, basi tunaweza kuwa na uhakika kwamba tunamjua. Mtu akisema kwamba anamjua lakini hazitii amri zake, basi mtu huyo ni mwongo na ukweli haumo ndani yake. Lakini mtu yeyote anayeshika neno la Mungu, huyo ndiye aliye na upendo kamili wa Mungu ndani yake. Hivi ndivyo tunavyoweza kuwa na uhakika kwamba tunaungana naye. Mtu yeyote anayesema kwamba ameungana na Mungu anapaswa kuishi kama alivyoishi Yesu Kristo. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Tunasikia kwamba mtu yoyote anaotaka kuishi, mtu yoyote anayesema kwamba ameungana na Mungu ni lazima aishi kama vile Yesu Kristo alivyoishi. Yesu alikuwa na upendo. Yesu alikuwa na unyenyekevu. Yesu alikuwa anapenda kuomba. Yesu alikuwa hana ubaguzi. Yesu alipenda kuvuta watu kwa baba yake. Aliendelea alimupa baba yake nafasi ya kwanza. Na hata ukisoma katika kitabu cha Wafilipi sura ya pili, ukianzia mstari wa 5 na kuendelea hadi 11, utaona kwamba Yesu alikubali kunyenyekea. Tutasoma siku nyingine. Alikubali kunyenyekea, aliyokuwa alifanya lote, alimupa nafasi ya kwanza baba yake, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, ambaye alimtuma kuja kutukomboa kutoka katika lahana, kutoka katika maovu. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini tunaendelea kujivutia katika maovu na muda ulishamalizika. Yesu kwa sababu alikubali kuteseka msalabani ili achukue mizigo ambayo ilikuwa inanilemea. Kwa nini mimi na wewe kaka na dada, inawezekana ungali unabeba mzigo, mzigo wa usharati, mzigo wa uongo, mzigo wa uzinzi, mzigo wa usikenyaji, wa jaruzi, kiburi, kujipenda, kuwadharau wengine, kula rushwa, mzigo wa wizi, wa uchawi, ushirikina, kuuia watu bila sababu na mambo mengine kadhalika, hasira, kiburi. Ni wakati wa kujitafakari. Ni wakati mzuri wa kumsogelea Mwenyezi Mungu, wa kumwambia Mungu, hakika nimeukosea, naomba nisaidie Bwana Yesu, chukua mzigo huyu, naye atauchukua. Tunasikia kwamba mtu aweze kusema kwamba anampenda Mungu lakini hazitii amri zake. Huyo ni muongo. Na amri zake si ngumu, ndugu zangu, watoto wa kaka na wadada. Maana yake tunajua katika Injili takatifu ya Marko sura ya 12, ukisoma kwanza mstari wa 30 hadi wa 31, Mungu anaonesha amri ya kwanza. Maana yake anasema akaonesha amri mbili. Amri ya kwanza, tunapoitiwa kumpa nafasi Mwenyezi Mungu ya kwanza, kumpenda kwa akili, kwa moyo wetu wote, kwa roho yetu yote, kwa akili zetu zote, kwa nguvu zetu zote, na tuoneshe, tumupe maana yake tunampa nafasi ya kwanza katika maisha yetu. Tunamkiri kwamba ni Bwana, ni Mwokozi wa maisha yetu. Umemkabidhi bedrife yako, umemkabidhi kampani yako, umemupa Yesu atawale kampani yako, umemupa ofisi yako atawale, umemupa uongozi wako, cheo chako akitawale. Au unajitawala mwenyewe, unatumia akili yako mwenyewe? Anahitaji tumpe nafasi ya kwanza. Ni nani umempa nafasi ya kwanza? Maana yake tukimpa nafasi ya kwanza na tupendane. Na ndio maana anasema ya pili, mpende ndugu yako kama unavyojipenda mwenyewe. Maana yake tupendane, lakini ulimwengu wa leo hakuna upendo. Kila mmoja anajipenda, kila mmoja Anatafuta mambo yake mwenyewe. Hakuna upendo, hakuna uaminifu, hakuna uelewano. Maana yake tumevunja amri za Mwenyezi Mungu zote. Maana tukivunja, tumezivunja zote. Maana tukiweza kushika hizo amri mbili, haleluya, tutakuwa tumeshika amri zote 10 za Mwenyezi Mungu. Maana wengi wanazitaja kwa kichwa. Mungu hataki tuzitaje. Amri ya kwanza, mpende Mungu hivi, ya pili na kuendelea. Mungu anataka tuipeleke katika matendo. Anahitaji kuona amri zake katika matendo, tukipendana, tukisaidiana, tukimpa nafasi ya kwanza. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Na ndio maana maandiko yanasema kwamba mtu akisema kwamba anamjua lakini hazitii amri zake, basi mtu huyo ni muongo na ukweli haumo ndani yake. Haumo ndani yake. Hatuwezi kusema tunampenda Mungu lakini tungali tunatenda uovu, tungali kampani nimeipa nafasi ya kwanza, elimu nimeipa nafasi ya kwanza, cheo niko nacho nimekipa nafasi ya kwanza, na nimekuwa nimevaa sasa kiburi, majivuno na mambo mengine. Utajiri nimeupa nafasi ya kwanza, duka yangu nimeipa nafasi ya kwanza, mifugo yangu nimeipa nafasi ya kwanza, kazi ninayoifanya nimeipa nafasi ya kwanza. Na hutakuwa na moyo wa kuweza kusaidia, hautakuwa na huruma. Karisma inatuitia kuona huruma, kuonea huruma wengine. Maana yake tunaitiwa kupendana kama tunavyojipenda. Ni nani kaka na dada ambaye hajipende? Ni nani anasema kwamba sijipende? Ni nani aweze kutuma kwenye YouTube, aweze kuandika kwamba kusema mtumishi, mimi sijipende. Sijipende. Ni nani apende kula? Ni nani apende kuvaa? Ni nani apende mwili wake akiona kwamba iko na afya nzuri, haiko mgonjwa? Ni nani? Sijui, mimi najipenda. Wakaka na wadada, tunaitiwa kujiangalia, kuangalia maungano wetu na Mwenyezi Mungu katika kipindi hiki. Tumurudilie Mwenyezi Mungu, tutafute uso wa Mwenyezi Mungu kwa kuonea huruma wa yatima, kwa kuonea huruma wajane, kwa kuonea huruma wa maskini ambao hawana kitu chochote, kuwatazama wale wagonjwa. Hii Karisma isimalizike kabla hujaenda kuangalia mtu hata mmoja, kabla hujatenda neema. Unga mkono kanisa, unga mkono kanisa. Nilisema kuna ambao wanajenga, wanaendelea kuomba msaada, lakini huku unafanya nini? Kanisa ya Bwana ikinajengwa. Unga mkono watumishi wa Mungu waende kuihubiri Injili. Unaona ni kawaida. Ni matendo ambayo tunapaswa kutenda katika kipindi hiki cha Karisma. Ni matendo ambayo tunapaswa kutenda katika kipindi hiki cha Karisma. Kusoma neno la Mungu, kutenga muda maalumu, kutenga muda maalumu. Maana nimetenga muda, sijui kama unanielewa ninaposema nimetenga muda maalumu wa kuongea na Mwenyezi Mungu, wa kuzungumza na Mwenyezi Mungu, kusoma neno lake hata dakika 10 zinatosha. Tenga muda ukazungumze naye, ukafutafuta uso wake, ukaombe maarifa, akufundishe, akuelekeze. Inawezekana kazini unaona mambo yaende vizuri, muombe Mwenyezi Mungu, maana umepewa mamlaka ya kuweza kumuomba, kumwambia Yesu, naomba unisaidie. Mara ngapi unapoona mtoto wa Mungu uko katika hali ngumu, uko katika mateso, huku unaona kwamba uko katika changamoto, uko katika vita, unapaza sauti unasema, Yesu wa Nazareti, ambaye nimekuamini, ambaye ninaukiri kama ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, nisaidie nivuke. Ninaona hapa mbele zangu, ninaona kuna tundo, kuna shimo, naomba nisaidie. Yesu atakusaidia. Mara ngapi unaumwa, unamwambia Yesu, niguse, niguse, nakatara kabisa, gusa, ondoa magonjwa haya, nisaidie, maana nimetumia madawa ameshindikana. Ni nani ambaye anaweza kunisaidia? Ni wewe peke yako, Yesu wa Nazareti, naye atakusaidia. Au na ndio maana ninawaitia kufanya matendo mema ili tuweze kuungana na Mwenyezi Mungu. Lakini tusisahau kama nilisema, Wiki iliyopita, dhambi na uovu vinazuia tusikuwe na mawasiliano na Mwenyezi Mungu. Cha kwanza, kubali kufanya toba na msamaha. Maana yake tukisaidia, ukisema ninawasaidia, lakini unaendelea, hautaki, unaendelea uovu. Au ninaweza kusema ninaenda kuiba, ninaenda kuiba, naenda kusaidia wayatima. Hasha, hapana. Mungu apendezi uende kuiba. Mungu anapendeza usaidie kile uko nacho, maana akulazimishe ambavyo huko navyo. Toa kwa kile kidogo ambacho uko nacho, utabarikiwa, utaongezewa, Mungu atakusaidia. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Mahali ulipo mtoto wa Mungu, ni wakati wa kutafakari na kuwaza. Unahitaji kusikia sauti ya Bwana. Unatamani umusikie akikuita, lakini wakati ni wakati mzuri wa kunyenyekea mbele zake, kujirudisha na kusema ninakubali, ninatamani ukurudilia Bwana, ninakubali unifundishe njia zako, naye atakufundisha. Unakubali mtoto wa Mungu hubadilika. Munaisha mu nyumba moja, lakini amwelewane, mke wako amwelewane. Mnaishi mnafanya kazi moja, lakini mnapopita ndani ya nyumba hamuongee. Mnakula kwenye meza moja, mnasaidia, mnakula pamoja, lakini mmoja nanuna, anakuwa ana hasira na kiburi, hataki kumuona mwenzake. Tunasema, lakini unasema kwamba unampenda Mungu. Ni uongo, ni uongo. Wakati umekwisha. Maana yake maandiko nilisema, anasema Mungu ni roho, na wanaomwamini wanapata kumwamini, wanaoomba kuomba katika roho na ukweli. Roho na ukweli. Ikiwa Mungu tunamkiri ni roho, Mungu anahitaji tuombe katika roho na ukweli. Na tutaomba katika roho na ukweli bila Roho Mtakatifu, bila Roho wa Mungu kumpa nafasi. Roho wa Mungu atapata nafasi tungali wenye choyo, tungali na jaruzi, tungali na kiburi, tungali tunajipenda, hatuna moyo wa huruma. Maandiko yametuambiaje? Mtu yeyote anayesema kwamba ameungana na Mungu anapaswa kuishi kama alivyoishi Yesu Kristo. Nimesema Yesu alikuwa na huruma, Yesu alikuwa na upendo, Yesu alikuwa na wajali wengine, Yesu alikuwa naomba, Yesu alikuwa anampa baba yake nafasi ya kwanza. Tumemupa Yesu Mungu nafasi ya kwanza. Maandiko yanasema tena, lakini mtu yeyote anayeshika neno la Mungu, huyo ndiye aliye na upendo kamili wa Mungu ndani yake. Ndiye ashika neno la Mungu. Neno unalolisikia siku kwa siku, mtoto wa Mungu, inakusaidia. Ninaweza kusema upendo wa Mungu unakupa furaha, unaleta mabadilisho ndani yako. Nitakuwa nimefanya kazi bure ikiwa kila mara ninaposema ujumbe huu ukusaidie, haukubadilishe, ubadilike, ukaige Bwana Yesu na ukaanza matendo mema, ukaanza safari ya kuelekea mbinguni, ukaanza kujijengea nyumba huko mbinguni, nitakuwa nimepoteza muda. Ndugu yangu, kaka na dada, ninaomba ujumbe tunaosikia tuupeleke katika matendo. Leo tumesikia tuweze, maana yake tuweze kusema tunamjua Mungu, hatujashika amri zake. Haiwezekani. Hatuwezi kusema kwa tunampenda Mungu hatuna upendo, na Mungu ni upendo. Ndugu zangu, nitaenda kwa mtu ambaye ana upendo nami sina upendo, nina choyo, ninajipenda. Wakati ninapokuwa na ninasema ninaenda kanisani, ninaomba, ninaenda kanisani, ninajiunga na vikundi, lakini sina upendo. Nitaenda wapi? Huo Mungu ambao nitamwendea atanikaribisha katika utukufu wake, atakuwa ni Mungu gani? Asiyekuwa na upendo ni Ibilisi. Asiyekuwa na upendo ni Ibilisi. Kwa kuwa maandiko yanasema katika Injili takatifu ya Yohani sura ya 10 mstari wa 10, mwizi anakuja kuiba na anakuja kuiba na kuchinja na kufanyaje na kuharibu, kuvunja ndoa za watu, kuiba ambavyo hajapanda, ambavyo hajatafuta, kuvunja nyumba za watu, kuua watu, kuchinja watu, ndio kazi ya Ibilisi.
Lakini Yesu alikuja kuonesha upendo, alikuja kujitoa, alikuja kujiachilia kwa ajili sisi tuweze kupona, sisi tuweze kuokolewa, sisi tuweze kuona wokovu. Wokovu ni Yesu Kristo wa Nazareti. Haya machache kusaidia mtoto wa Mungu. Endelea kusonga mbele. Haya ujumbe unapokuja usinyamanze kimya. Mwambie Yesu, leo natamani kukusikia sauti yako. Natamani unifundishe. Nifundishe maisha uliyoyaishi ulimwenguni. Yeye alijifanya kama binadamu. Utofauti ni dhambi, lakini anatuitia tujifunze kwake. Hakuna ugumu, lakini atatufundisha mwenyewe. Ataendelea kutuelekeza na tujitafakari. Maana ndio maana maandiko yanasema Waroma au Warumi sura ya 8 mstari wa 26, naye Roho Mtakatifu anatusaidia katika udhaifu wetu. Tuna Roho wa Mungu. Asiyekuwa na Roho wa Mungu si wa Kristo. Na unaweza kusoma Roma sura ya 9 mstari wa 11, mstari wa 9, endelea na wa 10. Maana yake ningesema tunaungana na Kristo na sina Roho wa Mungu, ninakuwa ni muongo. Maana mimi ninakuwa sio wa Kristo. Haleluya. Tunatamani Roho Mtakatifu. Natamani leo ukaweze kuelewa, uweze kutafuta hiyo nguvu ya Mungu ambaye ni Roho Mtakatifu, atuwezeshe kutenda matendo mema katika kipindi cha Kwaresma. Atuwezeshe kufungua macho yetu, atuwezeshe kufungua masikio yetu, tuweze kuelewa, tuweze kuona, ili tuweze kukaza mwendo katika safari yetu ya kuelekea mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Tunaenda kuomba. Maana ni wakati wa kujuta, ni wakati wa kuendelea kujuta kipindi hiki, wa kuweza kutafakari aliyotulipia deni. Alilipa deni Kalvari, deni ya dhambi zangu, deni ya maovu yangu, deni ya maovu yako, deni ya dhambi zako ilipiwa Kalvari naye Bwana yetu Yesu Kristo. Tuombe. Ninaenda kuombea wagonjwa. Ninajua Yesu yuko mahali hapa aweze kuponya. Unaamini, lakini ungali unasema ninasikia maumivu. Ungali ukikiri maumivu, maumivu yataongezeka. Ukikiri uzima, uzima utaonekana. Ukikiri kama najua Yesu ananiponya, na Yesu atakuponya. Lakini ukisema, ukiangalia, hapana, haya maumivu yaweze kutoka katika tumbo langu, haya maumivu yaweze kutoka katika stoma yangu, haya maumivu yaweze kutoka katika kiuno changu, anabakia hivyo hivyo. Maana yake hujaelewa nguvu ilimo ndani ya Yesu, haujaelewa nguvu ilimo ndani ya damu ya Yesu. Ukikiri kama unajifungua salama, utajifungua salama. Ukikiri kwamba tumbo lake itafunguka, itafunguliwa, hata ikikuwa tasa itafunguliwa. Ukikiri kwamba kwa sasa utajifungua salama mtoto, utajifungua salama mtoto. Lakini ukikuwa ukimpa ibilisi nafasi na kusema kuogopa, ukimpa uoga, yeye ndiye analeta woga na kusema oh, mtoto huyo anaporomoka na ataporomoka. Kiri kila mara, tamuka, kiri ushindi mbele ya Yesu, kwa kuwa Yesu tunaomkiri alishinda, ni mshindi. Haleluya. Sijui nisema nini. Basi unaokiri ushindi ni mgonjwa, naomba weka mkono mahali pale unapoumia, muwekee mtoto wako, shika mguu wako, shika tumbo lako, shika, muwekee mikono yule ambaye ni mgonjwa yuko hospitalini unamtunza. Yesu yuko mahali hapa aweze kuwashughulikia. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, ninasema asante. Asante kwa kuwa kwa neno lako, maana na neno lako na uzima. Na ndio maana muda na saa nakuletea watoto wako ambao wameleta mahitaji yao mbalimbali. Kuna mahitaji ya magonjwa, mahitaji ya ndoa, mahitaji ya wajazito, mahitaji, wanahitaji kazi, wanahitaji kusoma, wanahitaji kuinuliwa cheo, wanahitaji uchumi wao uinuke. Na kila mmoja atakapoikiri katika siku ya leo, Bwana Yesu naomba kione Na kila ambacho anakitumaini anakikiri kwako akione. Kama anakiri uzima, naomba katika siku ya leo akaende kuona uzima. Haijaisha ni mgonjwa, haijaisha ni magonjwa ya sugu, haijaisha ni ukimwi, haijaisha ni magonjwa ya kansa, haijaisha ni magonjwa ya kifafa, haijaisha ni magonjwa ya stoma, haijaisha ni magonjwa ya mishipa, haijaisha imevunjika, mifupa ikaungane katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu. Tembea Bwana Yesu katika muda na saa hii. Watembelee wagonjwa, watembelee wagonjwa Bwana Yesu. Endelea kutembea tena, tembea, enda hata katika mahospitali, ingia katika maodi baada ya maodi, ingia katika nyumba hiyo ya mama hiyo, kaka hiyo, kijana huyo ambaye anaunguza ndugu yake, anaunguza mzazi wake, anaunguza mtoto wake, ambaye anaungua mwenyewe, ambaye ana magonjwa ndani ya tumbo lake, vimekuwa vidonda. Ninaachilia damu ya Yesu. Rabababababababasaka ribobobobobobobosaka rababababababasaka. Ninaachilia hiyo damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ikanene mema. Ninaachilia damu ya Yesu Kristo wa Nazareti kwa yule yote ambaye anakiri ushindi, anakiri uzima, ikakuwe uzima. Haijaisha stoma ikuna muumiza muda na saa hii, alikuwa aweze kula. Kuna mambo ambayo alikuwa aweze kula kabisa, akila nasikia maumivu, lakini kuanzia leo, kuanzia muda na saa hii, nakiri uzima. Natamka uzima juu yake, juu yake mama huyo, baba huyo, mtoto huyo, katika jina la Yesu Kristo aliyo na uzima, katika jina la Yesu Kristo aliyo na uzima. Ninaachilia hiyo damu ya Yesu kanene mema, ikanene mema, ikanene mema. Inateketeza magonjwa ya kansa, magonjwa ya mahini, magonjwa ya figo, magonjwa ya kisukari, magonjwa ambayo yamekutesa muda mrefu, mifupa kuungana, hauwezi kusimama tena. Simama kwa jina la Yesu. Robosika tarabasaka ribasaka ndarabasaka rikandorobosika lishandorobosaka rikatarabasika lishorobosika. Simama kwa jina la Yesu. Mifupa inanyoroshwa, mifupa inanyoroshwa. Magonjwa ya paralizi nayaamuru kwa jina la Yesu, hakuache wewe baba, hakuache wewe mama. Muda umetosha, umelala ndani ya nyumba, muda umetosha ambayo kuweza usimama ndani ya goti lako. Umemaliza muda kadhalika kabisa, lakini unapokiri uzima leo, ninaamuru kabisa hilo goti lako ambalo limeandamana miezi kadhalika, hauwezi kusimama, inaendelea kuwa na maumivu. Umetumia madawa, kila aina ya madawa, umeenda hospitalini, umechoka, leo unaogopa hata kumeza madawa, lakini kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, hiyo damu yenye nguvu ikanene mema. Leo natangazia uzima, natangaza uzima ndani yako, natangaza ushindi ndani yako katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu enda kuwafinyanga, finyanga mguu wake, finyanga mbavu zake, finyanga kiuno chake, finyanga mishipa yake, finyanga macho yake, finyanga mufinya saka ribo sika riba saka rikorobosika katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa ushindi. Asante Bwana Yesu kwa wale ambao unawaponya. Asante Bwana Yesu kwa wale ambao unakuita, wanaokuita Bwana Yesu, na ukaende kuwaponya, ukaende kuwaganga, uende kuwafinyanga, maana wewe ndio jina tumepewa, wewe ndio jina tumepewa. Asante Bwana Yesu. Naomba waguse wajawazito ambao wanakaribia kujifungua, ambaye ni watasa, naomba fungua tumbo hiyo, ambaye anakiri ushindi, anakiri kufunguliwa kwa tumbo lake na kuweza kupata ujazito katika jina la Yesu. Yesu kwako yote, maana yote inawezekana. Impossible, ribosika torobosika, is possible with Jesus Christ. Ninaamini katika muda na saa hii, Bwana Yesu, fungua tumbo la mama huyo ambaye ametoa machozi, ametoa machozi, wamemchukia, wamemtenga, familia imemtenga, wana kwamba hafai tena, hafai ndani ya familia hiyo. Lakini Yesu wa huruma, ukamwonee huruma leo, ukamwonee huruma mama huyo, muonee huruma mama huyo ambaye amekuwa tasa miaka 10, ambaye amekuwa tasa miaka 10, miaka 9, miaka 8, miaka 3, miaka 4. Naachilia damu ya Yesu, natangaza ufunguliwa, natangaza ufunguliwa. Ninaamuru kwa mamlaka Mamlaka ya Yesu Kristo wa Nazareti, naamuru tumbo hilo kufunguliwa, umupe utukufu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haijalisha kuna vifungo, haijalisha kuna vifungo, na kata minyororo robosika tarabasaka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Natangaza kufunguliwa. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Waongoze nenda kujifungua, jifungue salama bila shida lolote. Asante Bwana Yesu. Tawala wanahitaji kazi, wanahitaji kuolewa, wasaidie wanafunzi, wasaidie wanahitaji uchumi wao uinuliwe tena, ambao uchumi umezama, wanaofanya hakuna, uchumi wao umezama, fedha wanaiona inaondoka bila kujua. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninasema Yesu warudishie tena. Simama Bwana Yesu, wawezeshe, vunja kinachokula hela ya fedha zao katika jina la Yesu. Robosika tarabasaka, robosika tarabasaka. Asante Bwana Yesu. Asante mfalme wa falme, utukufu na heshima ikurudilie. Asante kwa ajili ya watoto wako. Asante Jehova Jire, wasaidie waliojeri, wanaofungwa, wanahitaji kufunguliwa katika jina la Yesu. Mungu bariki taifa zetu, bariki viongozi, wape hekima waweze kuongoza mataifa kwa hekima. Waliosimamia wengine wape unyenyekevu, wakaelewa kwamba sisi ni wasafiri, watuongoza kwa utii na unyenyekevu. Asante Bwana Yesu. Bariki watumishi, wape upendo katikati yao, wape uelewano, wape ushirikiano, wape muungano. Rabasaka ribo korobora karababababababasaka rikorobosika ndarabasaka katika jina la Yesu. Na ndipo tena utenda makuu na maajabu Bwana, utukufu na heshima vikurudilie. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, sema amina. Shalom tena mtoto wa Mungu. Basi nikutakie ubarikiwe unapotoka, ubarikiwe unapoingia, ubarikiwe na kazi ya mikono yako, ubarikiwe na uzao wa tumbo lako, ubarikiwe sana. Mimi na wewe twende kuombeana. Endelea kumtangaza Kristo, endelea kutuma ujumbe kwa wengine, weka kwenye Facebook. Facebook huku na tunatumia mambo mengine. Peleka ujumbe huu kwenye Facebook. Inawezekana utakutana na mtu mmoja ukabadilisha maisha yake. Peleka kwenye Instagram, peleka ujumbe huyu kwenye tuma kwenye email, kwenye WhatsApp, katika njia tofauti. Tumuhubiri Kristo, tumshuhudie Kristo, tungali tunaishi, tungali tunaweza, tungali tunaongea. Mungu akubariki sana. Ninakupenda kijana, ninakupenda dada, ninakupenda mama, ninakupenda baba, ninawapenda watoto wa Mungu, na Mungu anawapenda hivyo hivyo mlivyo. Tuzidi kuombeaniana, lakini tukumbuke kwamba mimi na wewe ni wasafiri, na tutafakari juu ya mwisho wetu, tutaogopa dhambi na tutasonga mbele. Tuzidi kuombeaniana na kusaidiana. Amina.